Bwana, tunakupa sifa. Jehova, tunakuabudu jioni ya leo. Thank you, Lord, because you've been a faithful God. We choose to worship you, Abba Father. Thank you for this is the day that you have made. And in this day, oh God, we shall rejoice and be glad in it. Receive our worship as we worship you this evening. Receive our praises, Abba Father, as a good smelling aroma in Jesus' name. We want to declare the Lord, we want to serve you days without an end. We want to declare the Lord, we want to serve you, oh God, to dwell in your house days without an end. We worship you, Lord. Oh, we give you glory. We worship you, Lord. Kuliko mwanzo tutakuabudu Yahweh, maana wewe ni Mungu wa kweli. Oh, Jehovah, uinuliwe milele yote Yahweh, hakuna kama wewe. Asante, asante Jehovah. We lift our voices to worship you. We lift our hands to worship you, Lord. Yes, we magnify you. Yes, we worship you, Lord. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kutoshanishwa nawe. Tukuka Yahweh. Kuliko mwanzo nitakuabudu, zaidi ya vyote nitakuinua, na kuliko mbele nitakuishia. Wewe uliye juu, nitatangaza wema wako. Kuliko mwanzo nitakuabudu, zaidi ya vyote nitakuinua, kuliko mbele nitakuishia. Wewe uliye juu, nitatangaza wema wako, maana wewe ni Mungu mkuu, fadhili zako zinadumu jana, leo na hata milele, unabaki kuwa Mungu. Nazo rehema zako kila asubuhi, maana wewe Mungu wa rehema ni wewe, fadhili zako Bwana zinadumu milele, jana, leo, Jehova unabaki nazo rehema kila Bwana, maana wewe tu, wewe tu uko mwenye uwezo, zinadumu jana, leo na hata milele, unabaki kuwa Mungu. Nazo rehema zako kila asubuhi, maana wewe, ni Mungu mkuu, fadhili zako zinadumu jana, leo na hata milele, unabaki kuwa Mungu. Nazo rehema zako mpya kila asubuhi. Jesus, Forever. We thank you for your love, Jesus. We thank you for your mercies, Lord. Yes, we worship you, Lord. Oh, yes, we worship you, Lord. We have no other God to worship but you. We have no other God to lift but you, Lord. All the other gods are the works of men, but you are the most powerful God. We worship you, Lord. Yes, we worship you, Lord, because you've done us well, Lord. Thank you, Jesus.
Nawasalimu nyote mnaonifuata katika mtandao katika ibada hii ambaye kwetu kanisani tunaita midweek service, ibada ya katikati ya juma. Mimi ni Reverend Peter Gaya wa Redeemed Gospel Church Ruiru. Nataka kuzungumzia hoja ambaye ninaita kudhamini matayarisho ya Mungu juu ya maisha yetu. Somo letu litatoka kwa kitabu ya Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2 mpaka 5 ambayo nitasoma. Inasema hivi: nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako alivyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala miguu yako haikuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Kabla hatujatafakari maneno haya, wacha tuombe neno la Mungu lipate nafasi katika mioyo yetu. Tunakupa sifa Mungu wetu, tunanyenyekea mbele yako siku hii ya leo na katika nafasi hii ambaye tumepata kushiriki neno lako. Naomba Bwana kwamba neno litapata nafasi katika mioyo, utazungumza na watu kama vile ulivyopanga, maana wewe unajua haja zao na unajua inayowapasa kufanya. Pokea sifa Mungu wetu, naomba yote kwa jina lako takatifu. Nataka kusema wapendwa, ya kwamba Mungu ana kusudi kwa yale yote yanayotendeka maishani mwetu. Hakuna kitu katika maisha yetu ambaye tunaweza kusema inafanyika bila Mungu kujua. Mungu anajua kila jambo, na akiruhusu kitu ifanyike katika maisha yetu, anakuwa na kusudi na anajua mahali ambayo hilo jambo litamalizikia. Yeye hutumia hali za maisha kutufundisha. Unapoingia kwa jambo gumu, hata wakati mwingine jambo ambalo halieleweki, ambalo linakustua katika maisha yako, unachostahili kujiuliza ni Mungu anatakaje, ama unastahili kujiuliza ni funzo gani ambaye unaweza kupata katika hilo jambo. Tutazame changamoto za maisha kama matayarisho. Tusinungunike kama kuna changamoto katika maisha yetu.
Tusiione tu kama kitu kinachokuja kutuumiza. Tusiwe watu wakalalamika ama watu wa kunungunika, lakini kila jambo linalokuja kama changamoto tulitazame kama kitu cha kututayarisha, matayarisho ambayo inaweza kuwa inahusu mambo yatakayokuja ama kuhusu maisha yetu kwa wakati ule ambaye tupo. Changamoto tulio naye sasa ya COVID-19 ina mambo mengi ya kutufundisha, na somo letu la leo laonyesha wazi kuwa Mungu hutufundisha kwa yale yote inayotupata. Nitaendelea tukitazama na tukitafakari juu ya somo letu ambalo tumesoma kutoka kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Tunajua ya kwamba Mungu alikuwa akiongea na wana wa Israeli, maana baada ya kukombolewa kutoka Misri, Waisraeli walikuwa na safari ngumu ya miaka 40 katika jangwa. Hii safari haikuwa rahisi, kwa sababu kusafiri katika jangwa sio kwa miezi, hata sio kwa mwaka moja, lakini walisafiri wakienenda katika safari yao kwa miaka 40. Na kila mtu anafahamu ya kwamba katika safari katika jangwa ni safari ngumu. Hawa watu walipata changamoto. Walipata changamoto ya kukosa chakula, walipata changamoto ya kukosa maji, walipata changamoto ya kuchomwa na jua, na walipata changamoto aina mingi ambaye tunaona wakati ambapo tunasoma Biblia. Lakini tunajua pia ya kwamba kukawia kwao kule jangwani na kutembea hizo miaka 40 ilitokana na wao wenyewe, kwa sababu ukweli ya mambo ni kwamba kutoka Misri kwenda nchi ya Kanani, mahali walipokuwa wakienda, haikustahili kuchukua hizo miaka 40. Hizo miaka 40 ilichukua kwa sababu walikuwa watu ambaye hawakufundishika, hawakuwa watiifu. Kama wangelikuwa watiifu na kama wangelikuwa wanafunzi wema, hakukustahili wachukue hizo miaka zote ambazo walichukua. Lakini kusudi ya Mungu katika changamoto zao, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni kuwanyenyekeza ili kujua kilichokuwa moyoni mwao, kama watatii amri zake ama hapana. Hili ni jambo dhahiri katika ile andiko tulilosoma, ati Mungu aliwaruhusu wawe na safari hiyo ngumu katika hizo miaka zote 40, na hiyo wakati wote ati Mungu alikuwa akitaka kuwanyenyekeza na kujua kilichokuwa katika mioyo yao. Mambo yanatupata wapendwa, yanaweza kuwa tu ni mambo ambayo inaleta kile kilicho ndani yetu ili iweze kujulikana vizuri. Ikiwa sisi ni watu wa kiburi, ikiwa sisi ni watu wa kulalamika, ikiwa sisi ni watu wa kukosa imani, hata baada ya kuona miujiza na makuu ya Mungu, hayo yataonekana wakati tunapopitia katika mambo magumu. Kwa hivyo wana wa Israeli, Mungu anasema aliwapitisha hivyo, aliwapitishia katika hizo experiences na mambo hayo magumu ili ajue kilichokuwa katika mioyo yao. Mungu hata hivyo alikuwa pamoja na wao na alikutana na haja zao. Si ati Mungu aliwatupa katika hayo majaribu, katika hizo changamoto, bado Mungu alikuwepo. Na Biblia inasema vizuri sana ya kwamba bado Mungu aliwalisha. Kusema kweli, Mungu aliwapa chakula ambaye siyo ya kawaida, chakula ambaye tunaweza kusema ni chakula Ambacho ilikuwa supernatural, chakula ambaye Biblia inasema wao wenyewe hawakujua, hata mababu zao hawakujua. Na isitoshe, Biblia inasema ya kwamba ati Mungu aliwalinda kutokana na hatari ambazo zilikuwa zinapatikana katika jangwa. Biblia inasema Mungu aliwapa mana. Na Mungu alifanya hata mavazi yao yasichakae. Zile mavazi walitoka nayo Misri. Nafikiria hizo miaka 40 yote, inasemekana ya kwamba mavazi yao haikuchakaa. Na hiyo safari ambayo walitembea, pia Biblia inasema ya kwamba miguu yao haikuvimba. Na haya ni mambo ambayo tunaona ya kwamba yalifanyika kwa uwezo wa Mungu na kwa mamlaka ya Mungu. Ndivyo kusema mwenzangu ya kwamba ndio unaweza kupitia mambo magumu, unaweza kupitia mambo yanayokuletea changamoto, lakini ukiwa na imani kwa Mungu na ikiwa unamtumainia na ukiwa wewe ni mtiifu, ukweli ya mambo ni kwamba Mungu hatakuacha, atakuwa na wewe. Mahali hakuna chakula, ataleta chakula. Mahali mambo imekuwa ngumu, utaona mkono wake na utaona uwezo wake. Alifanya haya ili wajue kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Tunaona hiyo kutoka kwa maandiko hiyo tuliyosoma. Mara nyingi sisi tunaamini mambo ya kawaida, tunaamini natural things, na tunaona kama mambo zetu za kawaida haziendelei vizuri, tunaanza kuwa na wasiwasi na tunaanza kuona ya kwamba mambo imeharibika. Lakini sasa Biblia inasema wazi hapa ya kwamba haya yote yaliyokuwa yakitendeka, ati Mungu alikuwa akitaka wajifunze kitu kimoja, kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake. Human beings don't just live because of the natural things that we know about and that we depend about. Vitu ambavyo tunavifahamu na ambavyo tunategemea. Mpaka tujue na mpaka tufahamu ya kwamba kuishi kwetu inategemea neno la Mungu na inategemea amri ya Mungu. Alitaka pia wajue kwamba anawatayarisha vile baba anavyotayarisha mwanawe. Mungu anatutayarisha, ama kwa njia ingine tunaweza kusema Mungu ana haja sana kwamba tuwe na nidhamu katika maisha. Anataka kutudiscipline, maana kama baba aliye baba mzuri hawezi kutuacha tukae hivi hivi, watu wasio na nidhamu, watu wasio na subira, watu ambaye hawezi kuvumilia. Katika vitu na mambo tunayopitia, Mungu anatutayarisha, anafanya kazi ya kutupatia nidhamu ili tuwe na nidhamu. Na amesema kabisa katika hayo maandiko tuliyoyasoma ya kwamba anatutayarisha jinsi baba alivyo mwema anavyoweza kutayarisha watoto wake ama mwanawe ama wale watoto ambaye Mungu amewapa. Nataka kutukumbusha wapendwa ya kwamba mambo haya ya kutayarishwa na Mungu hatuoni tu katika Kumbukumbu la Torati, iko katika mistari ingine katika Biblia, kwa sababu Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 mpaka 5 ile tulisoma inaenda na sambamba na maandiko mengine yaliyo katika Biblia. Kwa mfano kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 inasema ya kwamba tunajua ya kwamba mambo yote hufanya kazi kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu, walioitwa kwa upendo wake. Hivyo ni kusema ya kwamba hayo mambo yanayotendeka kwako, hata kama ni mabaya vipi, hata kama ieleweki namna gani, lakini atatenda mema kwako, hasa kama wewe una matumaini kwa Mungu, hasa kama wewe ni mtiifu kwa Mungu.
Hasa kama una uhusiano njema ama bora na Mungu na kwamba unaamini all things work together for good to those who love God. Lakini pia kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka 4 inazungumza juu ya majaribu na inasema ya kwamba tunapopatwa na majaribu tuyahesabu kuwa furaha. Let us count it all joy when we go through various trials, because those trials are working in our life. Majaribu hayo yanafanya kazi katika maisha yetu kuweza kutupatia uvumilivu, kuweza kutupatia subira. Ni kama inatunoa, ni kama inatuchonga, ni kama inatutengeneza ili tuwe watu wema. Kwa hivyo maneno ya Kumbukumbu la Torati 8:2 mpaka 5 sio hapo tu ndio tunayapata, lakini tunayapata sehemu mingi katika Biblia. Na kusema kweli, ikiwa Mungu utawala katika changamoto zetu ili kutuboresha, basi hata katika hali hii ambayo tuko sasa, ulimwengu mzima, mahali ambapo tuna hii maradhi ambayo inaitwa COVID-19, tunaweza kusema ya kwamba hata katika hii hali bado Mungu anatawala. Ni jambo la kutisha, ni jambo imeleta hofu, ni jambo ambayo imeleta shida katika ulimwengu, lakini Mungu anatawala hata katika changamoto zetu. Na sisi wote tunayajua vema madhara ambayo COVID-19 imeleta. Kufikia sasa hakuna mtu anaweza kusema hayajui madhara haya. Tunayajua, na naweza kutaja mengine. Kwa mfano, hii COVID-19 imeleta kuzima shughuli za kawaida. Zile shughuli zetu tulikuwa tukiendelea nayo katika maisha zimezimwa. They have been brought to a halt. Zimekomeshwa, kwa sababu sasa tunasikia lugha mpya. Tunasikia mambo kama quarantine. Ati wewe uende uketi peke yako bila kuungana na watu wengine, kwa sababu unafikiriwa tu ya kwamba labda uko na ugonjwa huu. Imeleta mambo kama lockdown, mahali ambapo unaambiwa usipite, usitoke hapa, usitoke kwa nyumba yako, usitoke kwa mji wako, usitoke kwa kijiji chako ukienda kwingine. Kwa hivyo ile uhuru ambayo tulikuwa naye kwamba tunaweza kwenda kwingi na kufanya mengi imekomeshwa, imeletwa na madhara ya COVID-19. Imeathiri hali ya mapato. Hilo ni jambo la pili. Mahali watu walikuwa wakipata mapato, businesses, kazi ambazo watu walikuwa wakipata, sasa inasemekana ya kwamba business, biashara zimeharibika. Mahali watu walikuwa wakipata pesa hakuna. Hata tunapata habari kuna watu wengine wametibuliwa kutoka kazini kwa sababu wenye kazi wanashindwa watapata pesa wapi ya kuwalipa. Watu wanasumbuliwa, wanawaza sasa watapata wapi pesa ya kulipa nyumba. Wengine wanauliza watapata wapi pesa ya kununua chakula. So imeathiri hali yetu ya mapato, na hali yetu ya mapato ikiathiriwa, tunapata ya kwamba mahali pengi inaguzwa. Namba tatu, maambukizi haya ya COVID-19 ni maambukizi ya haraka, inaenenda kwa haraka na haionekani. Alafu mbaya zaidi ni kwamba inaleta maafa. It is not just an infection, but it is an infection that is causing death. And we are aware at present that hundreds of thousands of people have died because of this infection. And fear has really gripped our heart. Tena hii maambukizi imeleta kuzuia kutangamana. Vile watu walikuwa wanapenda kutana pamoja, Watu wanaenda katika shughuli zao za raha. Watu ambao walikuwa wakija kuabudu makanisani, sasa kutangamana umekomeshwa. Hatuwezi kuabudu jinsi tulivyotaka kufanya. Hatuwezi kwenda tu kukutana na wenzetu kama vile tulikuwa tukifanya zamani. Kwa hivyo ugonjwa huu umeleta shida. Alafu pia kumalizia, nataka kusema ya kwamba jambo lingine ambalo ni la kusumbua kuhusu hili jambo ni kwamba hakuna ajuae mwisho utakuwa lini. Ijapokuwa mataifa wanajaribu kujipanga na kukisia ya kwamba labda kufika mwezi fulani watakuwa wamekomesha ama watakuwa wamevuka shida hii, lakini ukweli ya mambo ni kwamba hakuna ajuae ya kwamba mwisho uko wapi. Hakuna ajuae mwisho ni lini. Hakuna ajuae mambo yatarudi kawaida tena lini. Nataka kusema wapendwa, ya kwamba masomo tunayopata kwa changamoto ya COVID-19 ni kwamba kuna masomo ambayo tunaweza kujifunza na tunaona wakati hii hali imetokezea, na mengine ni kama haya. Tumekuja kugundua katika hii changamoto ya kwamba maendeleo ya kisayansi si jawabu kwa kila jambo. We talk about scientific progress that we have made. We say that we have gone so far. Tumeenda kwa kuvumbua vitu na kuweza kuchukua hatua za hali ya juu katika sayansi. Lakini ukweli ya mambo ni kwamba pamoja na maarifa yetu yote ya kisayansi, tumekuja kugundua ya kwamba kila jawabu, kila jambo haliwezi kupata jawabu tu kwa hiyo progress ambaye tunaita ya science. Jambo lingine ambalo tumejifunza ni kwamba nguvu za kiuchumi si jawabu kwa mambo yote. Sometimes people are proud because of their economical power. Mataifa ambayo tunaita superpowers wanajiita superpowers kwa sababu nguvu zao za uchumi ziko hali ya juu. Lakini hii COVID-19 imetuonyesha kwamba hata hiyo nguvu ya uchumi kuna wakati inakuwa haina jawabu. Watu ambaye wameaga kutokana na hii COVID-19, wengine si ati ni pesa hawana, walikuwa na pesa, lakini sasa walipoambukizwa, walipopata ugonjwa huu haikuweza kuzuilika, kwa sababu tunavyoambiwa hata hakuna dawa. Huwezi kusema nikienda nidungwe shindano hii ati nitapona. Hii ni kitu ambaye watu wanapona kulingana na yale Mungu aliweka kwa miili yao. Ile immunity ambayo Mungu aliweka ndio inakupatia uzima. Watu wamekosa sasa kusema nipelekeni Uingereza, nipelekeni South Africa, nipelekeni India, nipelekeni wapi. Nguvu za kipesa haifanyi kazi kwa mambo kama haya, kama vile tunavyoona. Kingine ambacho tumejifunza ni kwamba hakuna hakika kwa shughuli za kawaida. There is no guarantee. We take things for granted and we tell ourselves that things will be as normal. Operations will be at normal. But this challenge has shown us that in 1 second or in a very short time, our normal operations can be interfered with. Shughuli zetu za kawaida zinaweza kukomeshwa na tunaweza kushindwa tutafanya nini. Kwa hivyo hakuna hakika, hakuna hakika kwa shughuli za kawaida. Hili ni jambo pia ambaye tumejifunza kwa changamoto hii. Na pia tunachoona tukiangalia katika macho ya kiroho ni kwamba Mungu anataka tumrudishe kwa nafasi yake. Anataka tumrudishe kwa nafasi yake. Labda kwa sababu ya mambo ya teknolojia na kwa sababu ya ujuzi na maarifa zetu kama wanadamu, tumefika mahali ambapo hata tumeona kwamba Mungu, hatuna haja na Mungu. Hata tumefika mahali tukasema hata Mungu mwenyewe hayupo na hata kuna haja ya kwenda kumkimbilia. Lakini sasa wakati mambo kama haya yametokezea, tunaona watu wanaomba.
Watu wanapiga magoti barabarani, watu wanamlilia Mungu awape jawabu. Kuna watu wamekiri kwa vinywa vyao, viongozi, ya kwamba wao wamewezwa, hawajui watafanya nini. Kwa hivyo hii kitu ambayo inaitwa COVID-19 imetufundisha na inatuambia ya kwamba Mungu anataka tumrudishe kwa nafasi yake na tujue kama vile tulisoma pale kwa maandiko ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Mwanadamu hataishi kwa vitu tu ambavyo kwa nguvu zake yeye mwenyewe anaweza kupata na kufanya. Lakini tunaambiwa ya kwamba uhai wetu na maisha yetu inategemea maneno ama neno inayotoka kwa kinywa cha Mungu. Wapendwa, ienda Mungu anatutayarisha katika hii mambo ya COVID-19, anatutayarisha kwa mambo magumu zaidi, mambo magumu zaidi kule mbele. Sasa tukiwa tuko tu kwa nyumba zetu, tukiwa tunaabudu kwa nyumba zetu, tukiwa tunafanya mambo kwa njia tofauti tofauti na vile tulikuwa tukifanya, ienda ikawa ya kwamba Mungu anatuambia, can you be careful? Mjihadhari, kwa sababu kule mbele yanayokuja yanaweza kuwa ni mabaya kuliko sasa, na kwamba Mungu tu anataka tujifunze ili yale magumu yakija yatatupata angaa tulikuwa tumeshika mambo fulani. We will have learned the ropes earlier before the challenges come. Mungu ametufundisha njia mpya. Sasa mahubiri yamekuwa katika mtandao. Sasa mahubiri yamekuwa katika YouTube. Sasa mahubiri yamekuwa katika Facebook. Kusema kweli ni kwamba wahubiri wengi tulikuwa hatutumii hizi njia, lakini sasa tunazitumia. Ni kwa sababu COVID-19 imetufanya tujifunze new things, to put into action things that we were not doing before. Nataka kumalizia wapendwa nikisema ya kwamba inatupasha tuweze kudhamini matayarisho ya Mungu katika maisha yetu. Whatever challenge is coming, don't be critical about it. Whatever challenge is coming, it is true you can use your wisdom. It is true you can be practical about it. But what is important and what I want us to see is that these challenges are coming as a sort of preparation for us. And I want to say, our brothers, we need to appreciate whatever God is doing in our life, whatever preparation that God is doing in our life. Nataka kusema wakati kama huu ni wakati wa kuomba Bwana atupe mwelekeo. When you don't know the direction, when you don't know the way, you can go to God and tell God, help me, help me, show me the direction, show me the way. And I am sure that even in the challenge that we are in now, that God is going to help us. Wapendwa, nataka kuamini ya kwamba hili neno limekufikia na kwamba umefungua moyo wako na kwamba itakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Naomba kwamba tuweze kuomba pamoja tukiwa tunamaliza ibada hii ya siku hii ya leo. Tunakupa sifa Mungu wetu. Asante kwa neno lako ambalo limefikia watu wako popote walipo, manyumbani, mahali ambapo wanakungojea na wanaomba, mahali ambapo wana exercise imani kwako wewe Mungu. Ni kweli ya kwamba changamoto imefika ulimwenguni kote, kuna tatizo, lakini sisi tunakiri wema wako. Tunaomba sio kwa ajili yetu sisi peke yetu, tunaomba kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunaomba Bwana tupe jawabu. Tunaomba Mungu fungua macho yetu tuweze kujifunza, Ili lesson hii tunayoipata isitupite, lakini yale ambaye ni ya msaada kwetu tuweze kuyashika na tuweze kuyatia maanani. Naomba Bwana kwa wale wanaonisikiza na wale ambao wamefuata ibada hii, wanaweza kuwa wako na changamoto ya aina moja ama nyingine. Wanaweza kuwa hata wamekosa pesa ya kununua chakula. Kunaweza kuwa wengine kati yao ni wagonjwa, si kutokana na COVID-19, lakini kutokana na changamoto za maradhi ya aina nyingine. Lakini unasema kwa neno lako kwamba wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Mungu tuponyaye. Nyosha mkono wako ukawaponye. Kuna wengine ambao wenzao wanaweza kuwa wako peke yao kwa sababu wamevamiwa na ugonjwa huu. Tunaomba kwa ajili yao kwamba utawatuliza. Na tunaomba kwa wenzao ambaye ni wagonjwa. Tunasema Bwana, kwa amri yako na kwa nguvu zako, uponyaji ukawafikie. Neno lako Bwana ikawafikie, ikalete mabadiliko kwa maisha yao, waweze kushinda changamoto ya ugonjwa huu, waweze kuwa wale watapata furaha ya uponyaji wako na uzima wako. Bwana, kwa sababu ya kunyenyekea mbele yako, tunaomba kwamba hata yale hatukuyataja ambaye yanasumbua katika maisha, kwamba utayatatua. Tunakupa sifa, tunasema asante kwa yote, maana tumeomba kwa jina lako takatifu. Amen.
You've done us well, O God. We have a reason to magnify your name. We have a reason to adore you this evening, Lord. You've done us well, Jesus. You've been a faithful God. Yes, Jesus, you've shown yourself strong. We have a reason to lift our voices and declare that you're awesome, Lord. Thank you, oh God. Jesus. Thank you, Lord. Oh. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Yes, you have. You have done me well. You have done me well. Yes, you have done me well, Jesus. Yes, you have. Jehovah. Yes, you have. Me well, Jesus. Yes, in my life, Lord. So well, Jehovah. Yes, Lord. Me well, Jesus. Yes, you have. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Ninakiri, umenitenda mema Jehova. Nina sababu ya kukuabudu Jehova. Yes, Mungu wangu Jehova. Oh, oh. Umenitenda mema. Oh, umenitenda On our hearts, oh God, that you have done us so well. You have done us great things, Jehovah God. So we are grateful that you've been our Father. We are grateful, Lord, that you fought our battles. We are grateful that you've made a way for us where there seemed to be no way. Be exalted and be magnified, for there is none but you, O God. In Jesus' name we pray, and everybody says, amen